Na nimesikia hotuba yao wakiwa wamezungumzia pale, wametaja sisi kuna maelezo, kuna maneno mimi sijaelewa yote. Niko hapa mbele yako. Hivi sijajua mwakilishi yoyote kutoka Airtel, eza mkurugenzi au CEO. Sitaki kufezeka, niko mbele hapa. Sitaki kufezeka. Au la sivyo nitataja bei hapo nitaitoa hiyo hela. Au nasemaje mheshimiwa? Nitoe tunapoke.
Mpe nafasi aje aseme.
Naona kimya. Sinafezeka mimi hapa. Airtel. Balozi niko hapa, msije kanifezesha jamani.
Haya, wakati tunamsubiri balozi wa Airtel, tuendelee na mabenki.
Tuendelee na mabenki mdogo wangu.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Lilian Mbasi, ni kaimu mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo TIB. Kwa kuunga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, benki ya TIB inaahidi kutoa milioni 50. Asante.
Milioni 50 kutoka TIB. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Tuendelee kwa kampuni nyingine, mabenki.
Bado
Tuendelee mabenki, tumalize kabisa mabenki, tuhamie maeneo nyingine.
tunataka mabenki, tunataka mabenki. Mwenye watuoneshe mkono hapa. Mmoja kusipeleke kwa mtu ambaye ashatoa.
Haya,
Kama tumemaliza upande wa mabenki, twende upande wa insurance.
tuna NMB, NBC tayari, tuna Tanzania Development Bank, Agricultural Development Bank tayari, TIB tayari, CRDB,
CRDB tayari, milioni 100, nisikie.
Azania, Azania, Azania,
Azania.
Amana Bank, Barclays Bank,
Sekretarieti andikeni, Mheshimiwa Waziri Mkuu hawezi akatamka likaenda bure. Huko kote tunaenda kuokota maokoto.
Mheshimiwa Msigwa, tukiwa hapa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo kampuni nyingine ambayo nimekuja nayo mkononi.
ndio.
Mimi nimezileta hapa hapa. Nataka wakati tunaendelea na process, nataka kampuni inaitwa Magic Builders International. Hawa wanasambaza vifaa vya ufundi. Waje hapa waseme wanazichangia timu zetu kiasi gani cha fedha, na hawa kwa kudokeza tu, nje ya kuchangia timu zetu pia wanataka kuanza kulinunua goli kama vile walivyokuwa wanalinunua mama. Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru kwa kuniteua. Mtu wa maana kabisa mwana FA. Magic Builders popote mlipo msogee mbele.
wakati wanasubiri Magic Builders, mheshimiwa, tuna kampuni mama za muziki Kings Music. Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi?
King Kiba.
Makofi. Aidan, tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itampendeza kuinuka. Alikiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Alikiba.
Kwa wapi? Kwa wapi?
Wapo watu.
Anatoka wapi?
King.
Anatoka.
Kings Music wakiongozwa na Ali Kiba wako bega kwa bega kwa Mehindi pia.
Mtu wa maana kabisa. Anatusumbua sana Diamond. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ndio mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu. Vizuri sana.
Jote, usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini,
Watu wa madini. Tunaomba mkono watu wa madini.
GGM.
GGM. Watu wa madini popote mlipo mnyoshe mkono ili tuwafuate tuletee mic.
wawakilishi wa madini.
Sijaona mkono. Kumbuka ukitajwa na waziri mkuu hata kama haupo hapa, kesho tuko ofisini. Sisi tumemaliza.
Mheshimiwa Msigwa, haukualika hawa?
Wamealikwa lakini ni foleni.
Sekta ya madini hawa wametoa kwenye mtandao na orodha yao ilipelekwa kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ili iweze kuorodheshwa. Sasa tunaenda kuheshimiwa mabalozi ambao wameungana nasi, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa mabalozi, na tupo kwenye meza husika. Kiingereza, please,
Kiingereza. Ambassadors.
Tanzanian Football Federation. Inshallah, we will plan a camp in Turkey with the Tanzanian football national team. Nashukuru sana.
Nisaidie, amesema kuwa wao watatusaidia kempi pale Uturuki kwa nchi yetu, kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa wataisponsor kempi pale Uturuki.
Nice.
Mabalozi, let us proceed.
Hakusema kuhusu hela huyo.
It's a time, brother.
Tunataka tujue, tunao mabalozi pia hapa. Okay?
Mheshimiwa Msigwa, tuendelee.
Samahani. Sasa narudi kwa kifua mbele. Airtel bwana wamefezesha. Wameirudisha Airtel. Nimepigiwa simu sasa hivi kwamba Airtel wao watatoa milioni 30. Tuendelee. Shuti moja.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
baada ya mabalozi tunaomba maelekezo.
Baada ya mabalozi sasa nilidhani tupite meza kwa meza.
Yes, na mimi nilikuwa nataka hapo hapo.
Swadakta.
Sasa tuanze huku twende.
Tuanze huko.
Tuanzie.
Hii hapa meza.
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo. Msije mkaniangusha tafadhali. Haya.
Kamanda atatoa ulinzi. Usiende kamanda.
Haya.
Kamanda ataleta.
Sawa. Mimi naanza na Chalinze. Meza hadi meza.
Anza meza hiyo hiyo. Anza meza hiyo.
Hii hapa.
Ndio.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nizungumze kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Ikulu tunatoa shilingi milioni 25. Ofisi ya Rais Utumishi tunatoa milioni 19, kwa maana jumla shilingi milioni 44.
Safi sana.
Haya, Mwijaku hapo hapo ndio.
Hapo hapo.
Wizara ya Maji.
Wizara ya Maji. Mbona usituangushe hapa Aweso, tumeongea naye sasa hivi mambo ni mazuri. Twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Maji amenipa maelekezo yafuatayo. Wizara yenyewe itatoa milioni 10.
Ndio.
Kuna taasisi mamlaka ambazo tunaziclassify kama AA ziko 6, kila moja itatoa milioni 5 5.
Ndio.
Milioni 30 hiyo.
Kuna mamlaka ambazo classification yake ni A ziko kama 25, kila moja itatoa milioni 2.
Milioni 50 hiyo.
Milioni mbili mbili au milioni mbili?
Milioni mbili mbili.
Milioni mbili mbili kila taasisi moja ambayo classification yake ni A.
Milioni mbili mbili. Milioni mbili mbili kila taasisi, na ziko ngapi?
Ziko 25.
25, maana milioni 50.
Milioni 50.
Piga makofi mengi. Piga makofi mengi.
Milioni 50 plus milioni 10 plus milioni 30.
Ndio.
Jumla ni milioni 90.
Nani anaandika? Mnatembea au mnatembea naye? Mwandikaji lazima atembee kila anapokuwa. Ndio.
Alafu kuna taasisi za mamlaka za maji ambazo classification zake ni B na C ambazo na zenyewe zinafika kama 50, zitatoa milioni moja moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Milioni moja. Aweso ametisha sana.
Sawa kabisa.
Alafu kuna taasisi nyingine ambayo kuna RUWASA, kuna chuo cha maji na zenyewe zitatoa milioni mbili mbili.
Ndio.
Okay.
Safi, jumlisha jumlisha Baba Levo.
Ukiongeza taasisi,
Alafu kuna mabonde 9 nayo yatatoa milioni mbili mbili. Asante Mheshimiwa Waziri.
tuko kwenye 160 kiongozi wangu. Usiwe na wasiwasi. 160 kwa Aweso.
Mtaalamu wa kuratibu, mwe karibu na wanaosema. Sasa tunaenda Wizara ya Nishati, Wizara ya Naibu Waziri Mkuu.
Mambo ya madini, nishati.
Sasa naibu, jua kwamba wizara hiyo